Dunia imekuwa ikikumbwa na mambo kadha wa kadha yenye kushangaza na kustajabisha, na ukabaki mdomo wazi na usielewe hasa madhumuni na nia ya mambo haya hutokea kwa sababu gani. Karibu ufuatilie makala hii ya The Story Behind ili nikufahamishe juu ya viatu hivi vinavyosemekana ni za shetani na vyenye tone halisi ya damu ambayo wafuasi wa viatu hivyo wamechangia kutoa damu zao ili kutengenezwa kwa kiatu hicho. Msimulizi hivi sasa wa makala hii ni mimi Raymond William. Kampuni ya Nike imeshitaki ubunifu wa kampuni ya MSCHF iliyopo Brooklyn juu ya uzinduzi wa kile kinachosemekana kuwa kiatu cha shetani chenye tone la damu ya kweli ya binadamu kwenye soli za viatu. Viatu hivyo vinauzwa kwa dola 1018 sawa na paundi 740, ambavyo vimechorwa alama ya msalaba iliyopinduliwa na pentagram, nyota ya ncha tano katika duara na maneno kutoka katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Luka 10 mstari wa 18, vimetengenezwa kwa kuboresha muundo wa kiatu cha Nike Air Max 97. Kampuni ya MSCHF ilitoa jozi ya viatu 666 Jumatatu ikishirikiana na mwanamuziki Lil Nas X na kusema kwamba vyote viliuzwa chini ya dakika moja. Kampuni ya Nike imedai kuingiliwa kwa chapa au alama ya biashara ya kampuni yake. Viatu vya rangi nyeusi na nyekundu vilivyotolewa na kampuni ya MSCHF Jumatatu kulikwenda sambamba na uzinduzi wa nyimbo mpya ya mwanamuziki Lil Nas X ya Montero ya Call Me By Your Name, ambayo ilitolewa kwa mara ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube Ijumaa iliyopita. Katika video ya muziki huo, mwanamuziki huyo wa rapa anateleza kwenye mlingoti kutoka peponi au mbinguni hadi jehanamu au motoni akiwa amevaa viatu hivyo. Taswira ya viatu hivyo ambavyo vimeandikwa andiko la Biblia Luka 10 mstari wa 18 unaosema hivi: akawaambia, nilimwona shetani akianguka kama radi kutoka mbinguni. Kila kiatu kina soli maalum ya muundo wa kampuni ya Nike yenye sentimita za ujazo 60 za wino mwekundu na tone la damu ya binadamu ambayo ilichangiwa na wanachama wa kampuni hiyo. Kampuni ya Nike ambayo ni maarufu kwa viatu vya michezo imesema kuwa katika kesi yake iliyowasilishwa kwenye mahakama moja mjini New York kuwa haidhinishi au kuruhusu utengenezaji wa viatu vya shetani. Kampuni ya MSCHF na viatu vyake vya shetani ambavyo havijaidhinishwa kuna uwezekano mkubwa kukasababisha mkanganyiko na dhana fulani na kutengeneza fikra mbaya kati ya bidhaa ya kampuni ya MSCHF na kampuni ya Nike. Kampuni hiyo ya utengenezaji viatu vya michezo imesema katika kesi yake iliyowasilishwa mahakamani. Kwanza, tayari kuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha mkanganyiko na dhana potofu sokoni, ikiwemo wito unaotaka watu kususia bidhaa za kampuni ya Nike kufuatia uzinduzi wa viatu vya shetani vya kampuni ya MSCHF ambavyo inaonekana kana kwamba kampuni ya Nike ndiyo ambayo imeidhinisha na kuruhusu utengenezaji wa bidhaa hizo. Kesi iliyowasilishwa inarejelea ujumbe wa mtandao wa Twitter uliotumwa na mshawishi mkubwa wa viatu Saint Ijumaa iliyopita, ambao ulianza kuarifu wateja wake kuhusu kuzinduliwa kwa viatu hivyo na kuvipa umaarufu zaidi kwa umma wikendi kwenye mtandao wa kijamii na hata vyombo vya habari vya nchini Marekani. Baadhi ya wenye msimamo mkali akiwemo gavana wa Dakota Kusini Kristi Noem na wafuasi wengine wa kidini wameshatuma viatu hivyo vyenye utata na kumkosoa rapa Lil Nas X na kampuni ya MSCHF kwenye mtandao wa Twitter. Hata hivyo, Lil Nas X alimjibu gavana huyo pamoja na viongozi wa kidini kwenye mtandao wa Twitter, na Jumatatu katika mtandao huo kulikuwa na vibonzo vya mzaha kwenye wasifu wake baada ya kampuni ya Nike kusema kwamba imechukua hatua ya kisheria. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia The Story Behind. Msimulizi wa makala haya hii leo Ni mimi Raymond William.